Saidie katika jina la Yesu. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 2024. Huu mwezi leo Mungu akusaidie. Mateso ambayo umepitia leo iwe mwisho na iwe siku ambayo ni ya mapumziko katika maisha yako in the name of Jesus. Haleluya. Kwa hivyo leo nataka tu kuongea ni kuonyesha vile Mungu anaweza kusaidia. Wale ambao walikuwa Thursday mliona ati kuna roho ambayo uwanga inaongea inasema hautaenda mbali. Na mimi nimerudi kusema ya kwamba hata kama wanasema namna gani, lazima uende mbali. Hautaenda karibu na ufike uwarudie. Ukiamua kuenda utaenda mbali. Yaani Mungu akiamua kupeleka mbali hatua mbali, atakupeleka mbali mpaka wasikuone wenye walikuwa wanakuona ukiwa pale karibu. Na leo nimekuja na ujumbe wa kusema ya kwamba yoyote ambaye anajiona ako chini, yoyote ambaye anajiona hana nguvu, yoyote ambaye anajiona ya kwamba amefika mwisho, naomba ya kwamba Mungu akushike mkono na aweze kusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu aseme amen. Mungu anaenda kusaidia. Amen. Mungu anaenda kufanya nini? Mungu anaenda kusaidia. Sasa tunapoenda kuingia kwa neno la Bwana, tunaomba Mungu atusaidie. Hubiria ili Mungu aweze kutusaidia. Chelsea kuja. Neno.
We want to listen for the word of God.
Haleluya.
Praise God.
Na ujue Mungu anakupenda.
And know Jesus loves you.
Na ako hapa kwa sababu ya wewe.
And He is here because of you.
Na ukiamini utafunguliwa.
And if you believe, you will be.
Chochote ambaye kinakusumbua,
Whatever that is disturbing you, believe in God.
muamini Mungu na Mungu atakupatia chochote ambacho unahitaji.
God will give you whatever you need.
Si mtu aseme amen. Haleluya. Kitabu cha Isaya
In the book of Isaiah,
chapter number 50, sura ya 50 mstari mpaka 9.
chapter 50,
Nitasoma ama msomaji unaweza ukaisoma alafu tuanzie hapo. Na leo nimesema leo message ya leo mwezi huu wa 7 Mungu atakusaidia. Amen.
today's message, God will help you.
Mungu atakusaidia. Atakushika mkono.
He will hold your hands.
Atakutoa mahali ulikuwa umekwama.
He will move wherever you are stuck.
Sauti ikiwa kidogo. Atakutoa mahali ulikuwa umekwama.
He will move you from wherever you are stuck.
Mahali ulikuwa unasumbukia.
Wherever you are just rounding from, God will remove you there.
Mungu atakutoa mahali pale na atakusongesha mbele katika kiwango ya juu.
And He will push you forward in the another level.
Na walioona ukiwa mahali pale
And those ones who saw you there, when you are struggling, they will see you lifted.
uking'ang'ana wataona umeinuliwa. Na kuanzia leo ile roho ambayo ilikuwa ndani mwako, ambayo ilikuwa inakufunga,
And from today, that spirit that was in you, that was just tying you, it will move away in the mighty name of Jesus.
itakuondokea katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Isaya 50 mstari wa 7, soma hapo.
Imeandikwa, Bwana Mungu hunisaidia, kwa hiyo siwezi kufadhaika.
Yes. Yes. Enda pole pole tu, endelea.
Uso wangu nimeukaza kama jiwe, najua kwamba sitaaibishwa.
Najua kwanza sitaaibishwa.
Mtetezi wangu yuko karibu, ni nani atakayepingana nami?
Ehe. Ehe.
Na aje tusimame mahakamani. Adui yangu ni nani?
Adui yangu ni nani?
Na ajitokeze mbele basi.
Ehe.
Tazama, Bwana Mungu hunisaidia, ni nani awezaye kusema nina hatia?
Ni nani anaweza kusema niko na hatia?
Adui zangu wote watachakaa kama vazi, nondo watawatafuna.
Ehe. Yes.
Amen.
Amen. Somebody pigie Mungu makofi mazuri.
Someone clap for the Lord.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap for the Lord.
Leo lazima usaidiwe.
Today it's a must to be helped.
Wapende wakatae, utasaidiwa.
They accept or not, you'll be helped.
Yeyote alisema ya kwamba utaanguka,
Anyone who said you are downfall, God will lift you.
Mungu atakuinua. Yeyote alisema ya kwamba ndoa yako itaisha, Mungu ataitia nguvu ndoa yako.
Whosoever proclaimed your marriage ends, today God is lifting your marriage.
Hiyo kazi utaendelea kuifanya
That work, God is going to lift it in the name of Jesus.
kwa nguvu za Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Ili neno Mungu amenipatia
This word God has given him to tell you what he is saying.
nikwambie yale anasema. Anasema hivi, mimi Bwana Mungu
He says this way, me,
Bwana Mungu nisaidie. Mtumishi wa Mungu usisiti lazima usome, nisaidie.
Oh God, help me.
Kwa hiyo siwezi kufadhika.
For I am not able without you.
Mtumishi wa Mungu Isaya anasema kwamba anaomba msaada kwa Bwana.
The person of God Isaiah says, he asked for help from God.
Anasema ya kwamba Bwana Yesu, naomba msaada ukaweze kunisaidia.
He says, God, I ask for your assistance to help me.
Akasema hivi, katika uso wangu, katika uso wangu, katika uso wangu.
He says this way, in at his face, as his face, on his face.
Haleluya.
Praise God.
Uso wangu nimeukaza kama jiwe.
My face has been tightened like stone.
Unajua kukaza uso? Unajua kukaza uso?
Do you know how to tighten face?
Ni kama ulikuwa unabeba kitu kizito.
It's like you have been carrying a lot.
Ni kama kuna kitu inakuuma.
There is something that has been itching you.
Mtu akiuma na tumbo,
When stomach itches you,
uso wake haukuingi hujakazwa.
your face will not be that smooth.
Unakaanga umekaza kabisa.
Your face will look like stone.
Maanake kuna uchungu unasikia.
For there is bitterness that you will be feeling.
Wakati unauma na mguu, sio uso unauma, lakini ni mguu unauma.
When your leg itches, not face that itches, but it's your leg that itches.
Lakini unasababisha uso
But it will cause your face to be tightened because of the trouble and the life that you are going through.
ukaze kwa sababu ya shida na maisha ambayo watu wanapitia. Mtumishi wa Mungu akasema kwamba nimekaza uso wangu kama jiwe.
And the servant of God says, I have tightened my face like a stone.
Yoyote ambaye ako hapa kwa hii ibada
Anyone who is here in this meeting and you have entered in this church, God is here.
na umeingia kwa hii kanisa, Mungu yuko mahali hapa. Ni kama umepitia shida mingi, Mungu ameniambia kwamba nikuje nikupatie tumaini
And if you have passed through a lot, God has said, He has just sent him to go and give you, to go far in your marriage.
na kuendelea mbele katika ndoa yako. Pokea sababu mazuri. Ajitokeze mbele yao.
And let him come before us.
Ajitokeze mbele yao.
Let him come before them.
Bwana anasema ya kwamba mtetezi wangu yuko hai.
God says, my helper is alive.
Oh, mtetezi wangu yuko hai.
My helper is alive.
Ni nani atakayenistaki?
Who will judge me?
Ni nani ananipeleka katika hukumu?
Who will judge me?
Leo nimetaka kusema kwamba Mungu ambaye amekuita
Today he wants to say that God that has called you, he will fight for you.
atakutetea. Ah, hujasikia, hujasikia, hujasikia. Atakutetea.
He will fight for you.
Hata kama utapitia nini,
Even though you will pass through what, he will fight for you.
atakutetea. Hata kama mambo itainuka namna gani,
Even though things will rise, he will fight for you.
atakutetea. Huyu mtetezi yuko hapa.
This helper is here.
Huyu mtetezi yuko hapa.
This helper is here.
Anauliza hivi, ni nani anataka kusaidiwa?
He is asking, who is there to be helped?
Huyu mtetezi yuko hapa.
This helper is here.
Anauliza, ni nani analia?
He is asking, who is crying?
Huyu mtetezi yuko hapa.
This helper is here.
Anauliza, nani anataka kazi?
He is asking, who needs work?
Huyu mtetezi yuko hapa.
This helper is here.
Anauliza, nani anaumia kwa ndoa?
He is asking, who is aching in marriage?
Anasema ya kwamba na adui yako ajitokeze, ajitokeze.
He is saying, and your enemy, come forth before you. Come forth before you.
Haleluya.
Praise God. Today,
Unaenda kupendeza, unaenda kupendeza.
you are going to be healed. You are going to be beautified.
Mungu atakufanya upendeze.
God will make you beautiful.
Ah, beautiful, beautiful, kupendeza.
God will make you beautiful.
Utapendekeza, utapendeza, utapendeza mbele ya jirani.
You will be seen beautiful. You will be seen beautiful before your neighbors.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hey! Smart hivyo,
The way you have dressed good looking, there is someone who is envy of you.
kuna mtu anasikia vibaya. Hebu mwangalie jirani yako, ama ni wewe pastor anasema
Look at your neighbor. Or it is you that first is saying about the way you are beautiful.
vile tu umependeza hivyo, kuna mtu anasikia vibaya, lakini nimekuja kutangaza, wasikie vibaya,
There is someone who is envy. And let them feel bad.
wasikie vibaya, lakini Mungu ataushika mkono.
Let them be envied. But God will touch your hand. Our visitors from you.
Wakati Mungu anaenda kusaidia,
When God will go to help you, He will lift you and push you far.
atakufikisha mbali, atakufikisha mbali.
He will push you far.
Hakuna adui ambaye atakufinyilia.
There is no enemy that will just make you stuck there.
Haleluya. Kama Bwana unisaidia, ni Kusema nina hatia, maadui zangu wote watachakaa kama mavazi nondo watafuna. Akuwe achake, achaka, chaka, kuchaka.
I ask your enemy to go filthy.
Oho, yani mavazi ambayo yamechakaa,
Yani the clothes that they are filthy,
yani mavazi ambayo yamechakaa, yule mtu anakufuata,
the filthy clothes, that person that is following you, that person that is following you, and you are saved, God will make him or her to be eaten by the disease.
yule mtu anakutafuta, na wewe umeokoka, Mungu atamfanya akuliwe na wadudu. Mungu atamfanya akae kama mavazi ambayo imechakaa.
God will make him or her to look like filthy clothes.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kusomea ingine
So that I read another one for you and I finalize.
alafu nimalize. Alafu sasa ukitoka hapa
And when you come out of here, you will have received something.
umepata something, kitu ambaye itakusaidia.
Something that will really help you.
Leo kuna watu waliingia hapa
Today, some people have entered here.
wakijaribu kuomba, hakuna breakthrough ya maombi.
They tried to pray. There is no breakthrough.
Mungu anasema hivi, ako tayari kukusaidia.
God is saying He is ready to help you.
Kuna watu wameingia hapa wakasikia kuboeka.
People have entered here. They feel bored.
Mungu yuko hapa, atakuinua tena.
God is here. He will lift you again.
Kuna mtu ameingia hapa lakini mwili wake ni mdhaifu.
Anybody who is here and your flesh is feeling weary, God is here.
Mungu yuko hapa, anakusaidia.
He will help you.
Kuna mtu ameingia hapa na jana usiku ulikoma na bwana yako, jana usiku ulikoma na bibi yako.
Anybody who is here and yesterday tonight, you had a terrible with your yesterday, you had a conflict with your neighbor.
Mungu yuko mahali hapa, anasema hivi, mwanangu, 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 nataka kusaidia.
Today God is here. He is saying, my child, my child, my child, I'm going to help you.
Nani ako tayari kusaidiwa na Bwana?
Who is ready to be helped by God? Can give you money for a very short period of time.
Kwa muda mfupi sana, anaweza kupatia unga kwa muda mfupi sana, anaweza kupatia nguo kwa muda mfupi sana, anaweza kupatia kazi kwa muda mfupi sana.
He can give you flour for a very short period of time. He can give you clothes for a very short period of time. He can give you job for a very short period.
Lakini Mungu akiamua kukusaidia, anakusaidia kabisa.
But God is decided to help you. He will help you forever.
Leo nimekuja kusema Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie.
Today we have come to say, He will help you. God will help you. God will help you.
Help you.
Mungu akakusaidie
Anything that you want,
chochote ambacho uko,
may God give you.
Mungu akakutunuku.
If you are suffering with any situation, any sickness,
Kama unateseka katika hali yoyote, magonjwa yoyote, ndoa ambayo si nzuri, Mungu akusaidie katika hali hiyo unayopitia.
a bad marriage, may God help you to overcome any situation that you are passing through. May God give you strength to overcome.
Mungu akutunuku nguvu ya kushinda.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Katika kitabu cha sura ya 11
Book of Exodus chapter 2, chapter 11 verse 2
namba 2 mpaka 3 Hii ndio yenyewe, hii ndio yenyewe.
to 3.
Hii ndio nilipatiwa ya kwanza.
This one is the one that he was given first.
Wakati nimeingia hapa asubuhi, nimepatiwa hiyo ya kwanza.
When he arrived here, he was given that one, the first one.
Mungu akaniambia, nenda waambie watapendeza, watapendeza mbele ya adui.
And God told him, go and tell them, they will look beautiful. They will look beautiful before your enemies.
Ati Mungu
But at that Lord, He will make you, you look smart.
atakufanya upendezeke. Ndio hiyo. Upende nini? Upende mbali.
We are going far.
Tunaenda mbali.
We are going far.
Wangapi wanaenda mbali?
How many are going far?
Kingoa tunaenda mbali.
We are going far.
Amen.
Wakati Mungu ametaka kufungua Israeli, time imefika.
When God wants to open Israel, the time has reached.
Masaa imefika. Na Mungu anasema Farao amejaribu kuwa na roho ngumu.
And God says, Pharaoh has tried to Hard-hearted.
Lakini Mungu amemfanyia timing.
But God has done the timing.
Mungu amemfanyia timing.
God has just timed him and told him, and told Moses, I will make this person his heart to be hard, so that he may not release them easily.
Akamwambia, akaambia Musa, nitafanya huyu jamaa roho yake kuwe gumu ili asiwaachilie haraka. Lakini time itafika, apenda katae,
But when time arrived, when he refused, when he liked, he will just release them.
apenda katae, achilia. Hata kama ni roho ngumu, lazima ataachilia.
Even now hard-hearted, he will release them.
Leo nimekuja na ingine ya kusaidia wewe.
Today he has come with another one to help you.
Aliwaambia ile ingine katika Kutoka 8, aliwaambia kwamba muende, lakini msiende mbali.
Told them another one in the book of Exodus chapter 8, that you go, but don't go far.
Lakini hii sasa bado hajatoka.
But this one, he and they have not yet removed.
Akaambia Musa, hebu soma.
And told Moses,
Kutoka 11:2 imeandikwa, waambie Waisraeli sasa wasikie vizuri kwamba kila mmoja wao, mwanamume kwa mwanamke, ni lazima amwombe jirani yake vito vya fedha na dhahabu.
Sikia hiyo, sikia hiyo, sikia hiyo. Sasa waambie wasikie. Nakwambia usikie vizuri.
tell them to listen.
Wewe kama ni kichwa gumu na uko hapa,
When you are hard-hearted, I want you to listen very well.
nataka usikie vizuri. Wewe ambaye usikii neno, usikie vizuri.
When you that you are not listening to the word, you listen very well.
Akasema waambie Waisraeli
And he told them to tell Israelites to borrow gold and silver.
waombe vitu vya dhahabu na fedha. Hey! Waombe, waombe, waombe.
To borrow, to borrow, to borrow.
Sikia hapa kwa imefika watoke.
When time has reached for them to depart, and they were in that slavery,
Na wamekuwa kwa utumwa. Wameng'ang'ana sana.
they were struggling for long.
Majirani zao wa Misri
Their neighbors, the Egyptians, they have gold, silver, and say, go and
wako na vitu vya dhahabu, wako na fedha. Akasema nendeni muwaombe yeyote ako na jirani.
anyone who has neighbor.
Sikiza.
Mungu akawafanya Waisraeli wapendeke mbele ya Wamisri.
Hebu rudia.
Mwenyezi Mungu akawafanya Waisraeli wapendeke mbele ya Wamisri.
And God made people of Israel to look beautiful.
Upendeke, upendeke leo. Leo upendeke. Upendeke. Na Mwenyezi Mungu akafanya Wamisri wapendeke.
And God will do Israelites to look smart.
Kumbe nilikuwa siongei vizuri.
To look smart.
Kupendeka.
To look smart.
Hebu mwangalie mwenzako, mwambie unapendeka.
Look at your neighbor and tell him or her, you look amazing.
Mwambie wapendeka. Mungu alitoa roho
Send a spirit
akatuma kwa Wamisri,
to Egyptians
akawafanya Wamisri
and made Egyptians, when they see Israelites, they just like them.
wakiona Waisraeli wanaanza kuwapenda. Wanawapenda watoto wao. Yaani anapenda. Yaani ukitokezea unasema, ai, unapendeza.
When they see them, they just say, you look smart.
Nasema, ai, ningependa kununulia soda.
I will buy you a soda.
Hata kama hujamuomba.
Even though you have not today I'm paying
Leo mimi nakulipia fare. Naona Bwana. Mungu akufanye upendeke mbele ya adui zako. Mungu akufanye upendeke.
before your enemy. May God make you look smarter, enemies.
Alafu anakufanya upendeke.
And he will make you look smart.
The Bible inasema ya kwamba hiyo roho ya kupendeka, ukiwa na roho ya kupendeka,
And the Bible says that spirit of when you have the spirit of smartness, and if you ask someone
hata ukiomba mtu kitu haoni roho ngumu kupatia.
you just don't feel that hard.
Ukiwa na roho ya kupendeka
When you have a beautiful heart and you have business, people will come to you.
na ukiwa na biashara, watu wanakuja kwako. Ukiwa na roho ya kupendeka, mume wako anakupenda.
When you have a beautiful heart,
Ukiwa na roho ya kupendeka, bwana yako anakupenda.
when you have a heart,
Ukiwa na roho ya kupendeka, bibi yako anakupenda.
when you have a lovable heart, your wife will love you.
Ukiwa na roho ya kupendeka, Misri, ninyi mpendeke mbele yao.
I will make Egyptians. You look smart before them.
Hiyo ni ukweli. Sina unataka nikupatie.
What do you want I give you?
Anasema sina pesa kununua unga.
And says, I don't have money to buy flour.
Unasikia message ti ti ti.
You just receive an SMS.
A confirmation one.
Haleluya. Leo Mungu akufanye upendeke.
Today may God make you look smart.
Hata mimi Mungu anifanye nipendeke.
Even me, God make me look May you also look smart.
Hata wewe upendeke. Hey! Kwa yule ambaye anakuona kazini, Mungu akupatie roho ya kupendeka.
To that one who is looking for you at work, let God
Tuendelee kufanya hiyo kazi.
Yes, sir.
Amen.
God wants to give you good things.
Kama ni mwanamume, mwanamume mzuri.
If it's a husband, a nice one.
Kama ni bibi, bibi mzuri.
If it is a wife, a nice one.
Kama ni pesa ile mzuri.
If it is money, good one.
Hata kama ni mfupi, mimi siangalie ufupi.
Even thou short, I don't look at short.
Hata kama ni mrefu, hata kama si mnono, bora tu ni bibi Bwana.
Even thou tall, even thou not fat, as long as it's a wife, I'm humble before you.
Nimenyenyekea Bwana mbele yako. Hata kama ashawahi oleka mara mingi, mimi nataka bibi.
Even though she got married many times, I want a wife.
Na unaendelea kuomba Bwana nipe bibi, na unalia unasema nipatie bibi.
And you continue asking God. And you cry calling God to give you a wife. Look at your neighbor.
Najua unaniangalia vibaya sasa.
I know you are looking very, very bad to us.
Unangojea nataka niseme nini sasa?
Lakini Mungu, when he wants to lift you, he give you the right thing.
Akitaka kukubariki, anakupatia the right things. When God wants to give you a job,
Mungu anapotaka kupea kazi, atakupea kazi njema na malipo ambayo ni mazuri.
he will give you a good job with good payment. Ni mazuri. Amen. Kwa hivyo anasema Mama Rosi, najua mko hapa. Ya kupatiwa vitu.
To be given
Mungu akiingia kwa ndugu, kwa roho ya adui yako, apenda akatae, apenda
when God enters into your enemy's heart, he like it or no,